Okay, ladies and gentlemen, tumekutana tena. Huu ni usiku wa DSTV na tumekuja hapo kwa ajili ya uzinduzi wa movie bomba zaidi inafahamika kama Bad Boys, na tunakutana hapa fulani vya amazing sana. Nikakutana na Kareen, Miss Kareen Malkia mwenyewe, nikasema kwa nini sipige naye story na nini, nikasema ngoja tupige naye story. Mimi ni Toda Boy, nyuma kamera iko Uwe. Kareen, mambo vipi?
Niambie bad boy.
Hii movie inaitwa Bad Boys. Wewe umekuja, imekuwaje?
Kwanza kwa sababu mimi ni bad girl kwanza. Alafu pili nimekuwa nikiangalia toka nikiwa mtoto. Kwa hiyo obviously nilikuwa na hamu na shauku. Bahati nzuri nikapewa mwaliko, kwa hiyo ikawa kama nimeua ndege wanne kwa jiwe moja.
Ni alone alone, shida ni nini?
Sijaja mwenyewe, nimekuja na mshua, nadhani atakuwa nje. Yeah, sijaja peke yangu.
Kwa kuna event kama hizo unakuwa bora utembee na mzee.
Hapana, nadhani kwa sababu yeye pia alipewa mwaliko ikatokea na mimi pia nimepewa. Kwa hiyo tukaamua tu tuje wote.
Yani it seems like you are so natural. Nini siri ya hichi kitu? Kuna watu wengine wanategemea labda Kareen angekuwa mtu fulani hivi wa vitu na mazaga mazaga kama hayo.
Asa nacho kama upande wa labda wa makeup. Sasa kama leo sijapaka, si unajua tunakuja tu kuangalia movie, sio vitu vingi unajua. Kwa hiyo nikasema tu nije tu kwa sababu haina vitu vingi, sio kama labda ni mchana kama daytime ama ni event yoyote ile ambayo inahusisha umuhimu wa makeup, so ndio maana pia sijapaka.
Okay. Bado unasoma?
No, hapa. Mimi mbabu kabisa, mtu mzima hivi nasoma vipi?
Okay. Na vipi game yako ya mziki? Umetoa ngoma, watu wamepokea vizuri sasa hivi mtaani. Vipi mwelekeo wako 2020 imekaaje?
2020 ni mwaka wa collaborations kwanza, alafu pia ni mwaka kiukweli ambao nimejipanga vizuri zaidi kukuza jina, lakini hata brand pia kiujumla. Kwa hiyo hata mziki wangu na wenyewe nimepanga niufanyie kazi nyingi sana, kazi kubwa. Kwa hiyo watu waendelee kunisupport sana. Yeah, na waendelee kunipenda kama wanavyonipenda.
Okay.
Yeah.
Lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao inasemekana pia umelelewa sana na Lady Jaydee, na kuna baadhi ya watu wanajaribu kukucompare wewe na Lady Jaydee. Wana ukweli wote hapa ndani yake? Waendelee kucompare au waache?
Kwa msanii mkubwa kama Lady Jaydee hakuna msanii yoyote ambaye atafananishwa naye akakasirika kiukweli, kwa sababu ni mwanamke ambaye ana inspire watu wengi, muziki wake ni mkubwa na ameshafanya vizuri huko nyuma tangu na tangu. Kwa hiyo watu wengi walishafuata nyayo zake sana. Kwa hiyo kwangu mimi sio kitu kibaya, mimi kama mimi, sijui kwa watu wengine. Alafu kuhusu malezi nadhani ni vitu ambavyo vya kawaida, ilikuwa ni zamani, vitu ambavyo kila mtu anavipitia watu wakiwa pamoja. Unajua kama kuna watoto lazima walelewe. Kwa hiyo ni issues za kawaida sana. Yeah.
Ulikaa kwa muda gani? Lady Jaydee amekulea kwa muda gani?
Siwezi nikaviongelea sana kwa sababu pia sikumbuki, nilikuwa mdogo.
Mpaka unajielewa hivi ilikuwaje?
Siwezi kukumbuka kwa sasa hivi. Sasa hivi nawaza movie, nawaza Bad Boys tu hapa. Au maswali nauliza ni magumu. Sasa hivi mpaka nile nishibe ndo nianze kuyajibu.
Na vipi kuhusu kauli ya mzee wako aliposema kwamba yeye mwenyewe angependa kuona kwamba wewe unakuwa na mwanamume ambaye ana umri ambao unafanana na yeye, yani amekuzidi umri. Hii uliipokeaje kauli na reaction ya Watanzania uliichukuliaje?
Kwa kweli mimi nilichukulia positively, japokuwa Watanzania wengi maybe sio wengi, maybe hususan wale ambao tunaona kwenye mitandao ya kijamii imekuwa kidogo kama gumzo, lakini kwa ninachokijua mimi, kwa sababu ile interview tulikuwa pamoja na alichokimaanisha, alichokisema ni kwamba kwa upande wake yeye anaona vile iko sawa kwa upande wake, na ni opinion, sio kwamba amenichagulia ama ni final say kwamba lazima mimi nimeshasema, nishachagua, sio kwamba nikileta mtu tofauti na yule atamkataa, kwa sababu ni mtu ambaye yuko very supportive na chochote kile ambacho mimi nitahitaji kukifanya, sio yeye tu bali ni wazazi wangu wote wawili. Kwa hiyo alisema tu vile kwa sababu ule ni upande wake, sio upande wangu mimi.
Upande wako wewe imekaaje?
Upande wangu mimi kwa sasa hivi, kwa sababu siko kwenye position ya mapenzi, siko kwenye position ya mahusiano pia, siwezi kuchagua aina ya mtu yoyote kwa sababu sina, na kwa sababu pia sijaangalia upande huo. Lakini atakaye kuja, iwe mdogo iwe mkubwa, awe na status ya namna yoyote ile, mimi sina shida, kwa sababu mapenzi yakishakuja yamekuja bwana. Huwezi tena ukaanza kuweka limits kwamba lazima aje wa namna fulani. Akija mwingine utafanyaje? Kwa miaka anayekuja ndo huyo huyo.
Huwa unajibu DM zako?
Yes, najibu. Najibu.
Kwa mfano 2020 DM ngapi zimekuja za wanaume ambao baada ya kusikia kauli ya mzee wako akakutafuta kwenye DM yako?
Sasa sijajua kama hizi DM, kwa sababu huwa nasoma juu juu, naona tu labda mambo habari, usikute ni DM ambazo ziko hivyo kila siku. Kwa hiyo siwezi nikasema labda watu wameni DM kwa sababu ya ile kauli, hapana. Watu wamekuwa wakini DM way back before, yeah.
Okay, watu wengine pia wamejaribu kufanya comparison kati yako wewe na Nandy na baadhi ya wasanii wa kike. Inaonekana kwamba game ya wasanii wa kike Tanzania imekuwa kidogo tough na wachache wanaosimama unakuta inafikia kipindi wanashindwa kusimama. Kwa kweli itakuwaje na unawaahidi nini watu ambao wanakufuatilia kama Malkia Kareen?
Kufananishwa kama nilivyosema, mi kwangu mi sio kitu kibaya kiukweli, japokuwa kuna aina ya mashabiki ambao maybe wamezoea kusikia vitu vile vile siku zote. Music industry ina wadada wachache sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo perhaps labda tones zinaweza watu wakawa wanachanganya na vitu kama hivyo, lakini mi ukikaa kama shabiki yangu wa kweli anayenisikiliza anajua kabisa sauti yangu ni ya tofauti na upekee wa namna yake. Kwa hiyo hicho ndo ninachoweza kukisema. Yeah.
Katika labda ikatokea mtu akatoa ofa ya wewe kwenda kushiriki moja kati ya lebo kubwa hapa Tanzania, wewe ungeenda lebo gani
Tanzania?
hapa Tanzania?
Hapana, nisingeenda lebo hata moja.
Usafini maybe.
Hapana, siwezi kuviongelea kwa sasa hivi kwa sababu pia ni mambo ya makubaliano. Alafu ni mchuzi babu, ni hela. Kwa hiyo you never know kama mtu anaweza akakuofa kitu ambacho unajua hiki kitanisaidia mimi na career yangu pia, huna budi kukubali.
Haina noma. Maneno ya mwisho ili tumalize kwa ajili ya movie, tujiandae.
Mimi niseme watu waendelee kusubscribe YouTube channel yangu, Tabu iko tayari kwa YouTube, @Malkia Kareen, lakini kwa mitandao ya kijamii pia unaweza ukanifollow, unaweza ukanicheck, unaweza ukani DM, tukayajenga.
Na unajibu.
Mimi najibu, mimi si ndo vitu vyangu hivyo.
Haina noma. Bana fresh, tulikutana na Malkia Kareen tukasema tusimwache afu tukutane naye ndani ya Global TV. Mimi ni Toda Boy, tuko katika usiku wa DSTV na leo tunaangalia bonge moja la movie inaitwa Bad Boys. Una enjoy kama unavyo enjoy ule huyo hapo nyuma ya kamera.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.